Habari wapendwa, karibuni sana katika channel hii, channel ya Anna Claire Shija. Mimi naitwa Anna Claire Shija, nawakaribisha sana katika channel hii. Huwa tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na maendeleo, tunapeana maarifa, tunatiana moyo ili mwisho wa siku tuweze kutimiza malengo yetu ya maisha na tuweze kuishi maisha bora zaidi kuliko yale ambayo tunaishi sasa hivi. Nawakaribisha sana. Kama unapenda video hizi ambazo nakuwa naziposti, kuna kitu ambacho unakuwa unajifunza, basi karibu subscribe katika hii channel, lakini pia uweke notifications on ili kukuwezesha kupata videos mara tu ambapo nakuwa nimezipost. Karibuni sana. Leo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na topic inayosema heshimu wazo lako. Usilidharau wazo lako, heshimu wazo lako. Kila kitu hapa duniani tunachokiona kilianza kama wazo. Hiki kiti ambacho nimekalia sasa hivi kilianza kama wazo. Notebook nilionayo hapa mbele yangu ilianza kama wazo. Peni ninayoandikia ilianza kama wazo. Kifaa ninachotumia kurekodi hii video kilianza kama wazo. Kila kitu, hata nguo tunazovaa zilianza kama wazo, kwa sababu zamani watu walikuwa hawavai nguo, wanavaa tu magome ya miti na kadhalika, lakini wakaona waboreshe, wakaanza kubuni nguo zikawa zipo za kawaida, lakini na sasa hivi zinakwenda kwa fashion mbalimbali. Kwa hivyo kila kitu kilianza kama wazo, na ndiyo maana nasema tuheshimu sana mawazo yetu. Wakati mwingine mimi huwa nasema Mungu anawasiliana na sisi kwa kutumia mawazo. Anakuletea wazo fulani ambalo ukilifanyia kazi lina uwezo wa kuyabadilisha maisha yako, kukuletea mafanikio, lakini kwa sababu unaamua kulipuuza, basi linaishia hivyo hivyo na maisha yako pengine yanaweza yasibadilike sana kuwa bora kama ambavyo unatamani. Kwa hiyo kila wazo tunalolipata, kwanza mimi nashauri tuwe tunayanoti mawazo yetu, yasibaki tu, kwa sababu mawazo kwenye kichwa huwa yanakuja tu, yanakuja, yanaweza kaja asubuhi, yanaweza kaja mchana, yanaweza kaja usiku. Kwa hiyo ukipata wazo limekujia kwamba nifanye kitu fulani au nibuni kitu fulani, hebu liandike kwenye karatasi. Uhai wake mimi ninaamini unaanzia hapo katika kuliandika, kwa sababu utaweza kwenda baadaye kulirifaa, halitaweza kupotelea tu kichwani ukalisahau. Kwa hiyo liandike lile wazo. Ukishaliandika, pata muda wa kulitafakari, angalia kwamba hili wazo langu linahitaji nini ili niweze kulifanyia kazi na liweze kuwa kitu. Kwa sababu wazo kama wazo, mimi unaweza kusema huwa lina uhai nusu. Wazo lenyewe linapokujia linakuwa lina uhai nusu. Ili ulipe uhai ulio kamili na liweze kuishi, ni wewe kulifanyia kazi. Ukishalifanyia kazi na likaweza kukamilika kwa namna ulivyokuwa unaliwazia, basi tayari unakuwa umelivusha kutoka kwenye uhai nusu kuwa katika uhai kamili, na tayari kitu kinakuwa kinaonekana. Kwa hiyo andika chini wazo lako ili usiweze kulisahau likapotea bure, lakini usiishie kuliandika peke yake. Chukua hatua tena ya pili inayofuata. Hebu anza kulitafakari na kuona namna ambavyo unaweza kulifanyia kazi. Nini kinachohitajika ili wazo lako liweze kuwa hai, liweze kuwa kitu kile ambacho unakifikiria. Kwa hiyo ukishaanza kutafakari utagundua unahitaji resources kiasi gani, unahitaji nini ili hilo wazo liweze kuwa. Baada ya hapo jaribu kuangalia kwamba unaliwekea mpango kazi gani wa kuweza kuanza kulifanyia utekelezaji. Je, wewe kama wewe peke yako unaweza ukalitekeleza kwa 100% au hapana? Pengine utahitaji watu wengine wenye utaalam kwenye eneo fulani ili waweze kuunganisha na mawazo yako wewe uliokuja nayo, ili kwa pamoja muweze kulikamilisha hilo jambo likaweze kuwa kitu ambacho wewe umekiwazia kwenye kichwa chako. Kwa kama wewe unayo maarifa, unacho kila kitu, unazo resources zote za kuwezesha kulikamilisha hilo wazo kuwa kitu kama ulivyoliwazia, basi weka mpango kazi na uanze kuufanyia kazi mara moja, kwa sababu mawazo bila kufanyiwa kazi ni sawa na bure, yanapotea tu. Kwa hiyo anza kuyafanyia kazi. Kama litahitaji ushirikiano na watu wengine ambao kutokana na taaluma zao, uzoefu wao na kadhalika, ama resources nyingine, wanaweza wakawa na msaada katika kuwezesha wazo lako kuwa, basi anza kuwa list down na wao.
Waandike kwamba fulani atanisaidia katika hili, fulani atanisaidia katika. Ukishawatambua wote, basi anza kufanya mawasiliano nao ili muweze kuweka mikakati kwa pamoja. Kwanza wao wanakubaliana kushirikiana na wewe, ujue kwanza. Wakishakubali, basi muweze kupanga mikakati ya namna ambavyo mnaweza kushirikiana kwa pamoja katika kulifanya hilo wazo liweze kupata uhai. Lakini vile vile mara nyingi mimi naona hatuna tabia ya kuyaheshimu mawazo yetu, kutokana sababu mojawapo inaweza kuwa ni kutokujiamini. Yaani mtu unaona kweli mimi nikafanye hiki na hiki na hiki, unajihoji wewe mwenyewe kichwani, unajiuliza, unajipa majibu negative, na unaona kabisa kwamba hichi kitu hakiwezekani na kinaishia huko huko kichwani, kinapotea. Kumbe pengine ilikuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu kuwasiliana na wewe kwamba hii ndio njia ambayo nataka wewe uitumie katika maombi ambayo umekuwa ukinipa, basi nikufanikishie kupitia wazo hili ambalo nakupa, ila wewe tu unao wajibu wa kulifanyia kazi ili liweze kutekelezeka na liweze kuwa na liweze kukuvusha na liweze kukufanikisha. Lakini kitu kingine kuhusiana na mawazo, huwa yanapotea bure wakati mwingine kutokana na kushirikisha watu wasiokuwa sahihi. Mimi Anna Claire inawezekana nina uwezo katika eneo fulani, lakini nisiwe na uwezo katika eneo jingine. Wewe unapokuja kumshirikisha mtu wazo ambalo wewe umelipata wewe mwenyewe moyoni mwako na kichwani mwako, na yule mtu akawa pengine ana sababu zake yeye za kutokuliamini hilo wazo, tayari anaanza kukuambia maneno negative yanakufanya mwisho wa siku hata ile hamu uliokuwa nayo ya kutaka kulifanyia utekelezaji lile wazo linashindikana, linayeyuka na linakwama. Kwa hivyo tutafute watu sahihi wa kuwashirikisha. Lakini unapokwenda kuamua kumshirikisha mtu juu ya wazo lako, naomba uwe umevuka hatua ya wewe mwenyewe kuwa umejiaminisha kwamba uko tayari kulifanyia kazi hilo wazo na hauko tayari kuruhusu mtu mwingine kukubadilisha mawazo juu ya kulifanyia kazi wazo lako. Wewe mwenyewe uwe tayari umeshajiaminisha. Hata yule mwingine akikukejeli, akikuonyesha kwamba ni wazo ambalo halitekelezeki, akikuonyesha kwamba ni wazo ambalo halifai, wewe unaona tu kwamba huyu si mtu sahihi, kwa hiyo unamweka pembeni. Lakini wewe binafsi unakuwa tayari uko katika nafasi ya kujua kwamba siwezi kukubali kukatishwa tamaa na huyu kwa sababu nimeshaliamini wazo langu na niko tayari kulifanyia kazi kwa namna yoyote ile ili liweze kuwa hai na liweze kuwa kitu, litoke kuwa wazo liwe kitu. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana juu ya aina ya watu tunaowashirikisha kwenye mawazo yetu ya kimaendeleo. Wengine anaweza kuwa anaamini kwamba linawezekana, lakini tu kwa tabia yake ni mkatisha tamaa. Anakukatisha tu tamaa na wewe unakubali kukata tamaa, basi wazo linakuwa limeishia hapo. Kwa hivyo tuwe makini sana, lakini tujitahidi kwa kweli kuyafanyia kazi mawazo yetu. Unaweza hata ukawa umepata wazo la kuanzisha mradi wa kufuga kuku wa mayai. Tafuta taarifa sahihi juu ya hilo wazo lote, ili wewe mwenyewe uwe katika nafasi sasa ya kwamba nimeamua nitafanya hili jambo, nimeshajiridhisha, nimetafuta taarifa zote, nimetafuta elimu yote inayohitajika, nimeshirikisha watu sahihi. Hata huyu Mark Zuckerberg ambaye alianzisha Facebook aliwaita marafiki zake kadhaa baada ya kupata wazo. Facebook ilianza kama wazo. Social media zote zimeanza kama mawazo na zinaendelea kuzaliwa social media za aina tofauti tofauti kutokana na mawazo ya watu. Kwa hiyo aliwakusanya rafiki zake wengi. Kwa hiyo baada ya kuwakusanya akawaelezea wazo lake, wengi wao waliondoka, walimwambia hilo wazo halifai wala haliwezekani wala halitakuwa na maana wala halitaleta faida yoyote. Wachache walikubaliana naye na wakaamua kushirikiana naye, na sasa hivi tunaona Facebook ilipo, tunaona utajiri ambao kijana huyu Mark anao na kadhalika. Kwa hiyo kijana mwenzangu, rafiki yangu, naomba nikutie moyo sana kuhusiana na kuheshimu wazo lako. Fanyia kazi wazo lako, hakikisha wazo lako umeliandika, lakini utakapoliandika wazo lako tafuta taarifa sahihi ya namna ambavyo unakwenda kulitekeleza wazo hilo. Na mwisho, hakikisha umeshirikisha watu ambao ni sahihi katika kusaidia wazo lako kuweza kuwa hai. Nawakaribisha sana katika channel hii. Kama umependa ujumbe huu, umejifunza kitu, naomba ulike, ucomment, Ushare na wengine waweze kupata ujumbe. Lakini kama bado haujasubscribe katika hii channel, naomba usubscribe na uweke notifications on ili tuweze kushirikishana mambo mengi zaidi ambayo yatatuwezesha kujifunza na kuweza kupata maendeleo katika maisha yetu. Mpaka wakati mwingine tena, nawatakia mafanikio.